Misingi ya ajira ya walalahoi na walalahai. Je, serikali hii ya William Ruto imeweza kuwaleta Wakenya pamoja kutoka ichukue mamlaka?
Mwanaisha, nitasema bado na tuko mbali sana, kwa sababu kumbuka, kabla ya uchaguzi wa mwaka jana, kitambo tulikuwa tunapiga kura kupitia ukabila, kusema kabila fulani na kabila fulani ziungane zitupatie rais. Lakini uchaguzi wa mwaka jana ilikuwa hustler na dynasty, mwenye pesa na mwenye ana pesa. Na hii serikali vile iliingia ilisema ni serikali ya hustler. Na kwa hivyo ukisema ni serikali ya hustler inamaanisha maendeleo ndio drive ya serikali.
Drive.
Lakini hadi sasa kuna vitu vingi sana rais amepromise, hata ma cabinet secretaries wamepromise, lakini hakuna kazi, hakuna mambo ambayo yamefanyika. Na ukiendelea kutusi ama kuongea maneno machafu hivyo na hakuna development, pia wananchi pale wanachoka, wanaanza kusema basi hakuna haja ya kuendelea na hii serikali.
Unajua kuna kitu kimoja napendea Wakenya. Wakenya hawasahau. Wanasamehe lakini hawasahau.
Kweli ya.
Na kuna baadhi tayari wanasema matamshi haya wanangoja mwaka 2027 watamjibu Moses Kuria ama watamjibu serikali ya Kenya Kwanza katika baloti yao.
Kabisa. Shinasema.
Naam, Bahaji, upande wako. Daktari amesema aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Na bila shaka matamshi ya baadhi ya mawaziri ni kwamba wameshiba mpaka kupitiliza.
Tena wameshiba kweli.